Yes, bana, taarifa ambazo zimetufikia hivi punde ni kwamba beki wa kati wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kutokea nchini Ghana, Lamine Moro amewasilisha barua rasmi ya kuvunja mkataba na klabu hiyo kutokana na sababu mbalimbali. Taarifa haijaweka wazi kwamba ni sababu zipi na zipi Lamine Moro ambazo amezitaja kwenye barua hiyo, ama dhumuni na lengo lake la kuvunja mkataba ni lipi, lakini kama inavyokumbukwa, wiki kadhaa zilizopita Lamine amekutana na mambo ya kadhia za utovu wa nidhamu katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, timu ikiwa kule mkoani Mtwara ikijiandaa na mchezo dhidi ya Namungo, na inaelezwa kwamba Lamine aligoma kufanya mazoezi, kitendo ambacho kilimlazimu kocha Nasreddine Nabi kuweza kumrejesha katika viunga vya jiji la Dar es Salaam, na mpaka leo inasemekana hakuna hatua yoyote ambayo imechukuliwa, akitajwa atapelekwa kwenye kamati ya nidhamu na mambo mengine yakiendelea. Lakini Lamine Moro aliweza kuzungumza akadai kwamba katika tukio lile alikuwa hajisikii vizuri, anaumwa, na akaenda kwa daktari wa timu. Daktari wa timu akaelekeza kwamba akafanyiwe vipimo hospitalini, kisha baada ya kufanyiwa vipimo Lamine Moro ilithibitika kwamba anaumwa, lakini alilazimishwa kufanya mazoezi siku ile, na hapo ndipo ambapo utata uliibuka na kocha akamwona ni jeuri na hivyo akarudishwa katika viunga vya jiji la Dar es Salaam. Baada ya hapo, kabla ya kutoka Mtwara kule Lindi, I mean, kurejea Dar es Salaam, alikuwa anawasiliana, anajaribu kumpigia Dr. Mshindo Msola, lakini alidai kwamba hakupokea simu yake. Lakini pia anasema alikutana na Engineer Hersi, lakini pia hakuzungumza naye jambo lolote kuhusiana na swala hili la nidhamu ambalo alikumbwa nalo kipindi kile. Kwa hiyo akaamua kurejea zake Dar es Salaam, na tetesi na taarifa zikawa ni hivyo, akimsikia Hassan Bumbuli akizungumza kuhusiana na swala hili, ikionekana kwamba anatupiwa mzigo mkubwa sana Lamine Moro, ili hali yeye hakufanya jambo lolote la utovu wa nidhamu. Hiyo ni kwa upande wake, alijitetea hivyo kwenye social media, lakini kwa upande wa uongozi wenyewe hawakuweka wazi kwamba Lamine hatachukuliwa hatua gani na gani, na imekuwa kuna tendency hivi karibuni ya wachezaji ambao wameonekana kuwa na mambo ya utovu wa nidhamu. Nazungumzia kuna taarifa zinaeleza Michael Sarpong, pia tumeona issue ya Metacha Boniface Mnata tangu wiki kadhaa zilizopita, lakini pia miezi kadhaa iliyopita alifanya matukio mbalimbali ambayo ikasema atapelekwa kwenye kamati ya nidhamu, lakini hakuna hatua yoyote ambayo imeweza kuchukuliwa. Kwa hiyo kwa sakata hili la Lamine Moro kutaka kuvunja mkataba na masakata mengine hapa ya utovu wa nidhamu, hiyo kamati ya nidhamu ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans inabidi ijitathmini, moja, kwenye njia na namna za kukabiliana na matatizo ya utovu wa nidhamu, lakini mbili, kuangalia jinsi gani ambavyo wanaweza kutengeneza psychology za wachezaji katika kuelekea mambo mbalimbali ya utovu wa nidhamu. Nipe comment yako, unalizungumziaje sakata la Lamine Moro kutaka kuvunja mkataba katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.